Mwana Has_Billion, kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo najua wewe pia ni miongoni mwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzisikia sometimes kuziona kabisa, lakini pia kuna wale ambao wameshiriki pia kwa namna moja ama nyingine ya kuweza kuchangia kwenye kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa social media platforms. Niko na wewe na ningetamani pia straight kupitia hii video ufahamu baadhi ya vitu ambavyo maybe hufahamu, lakini pia tuweze kwenda straight kwenye kile ambacho kinaongelea kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kuona je, kuna uhalisia wa chochote ambacho maybe kinazungumzwa kutokana na baadhi ya interview ambazo nishazifanya na baadhi pia ya exclusive interview ambazo utakuwa umesikia kwenye media platform zingine ukiachana na platform ya Has_Billion na HBTV, ambapo wewe pia najua huwa unapita. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea sana kwa social media platforms this time around ni kuhusiana na DiamondPlatnumz kufunga ndoa na Zuchu. Zimekuwa ni tetesi kadhaa, tumeona pia baadhi ya caption kutoka pande zote mbili, kutoka kwa mama kipenzi wa Zuchu, namzungumzia malkia mziki wa mipasho, mziki wa taarabu fulani hivi, Khadija Kopa. Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kutazama na kuona namna ambavyo pia upande wa mama mzazi wa DiamondPlatnumz, namzungumzia Mama Dangote, Mama Chibu, naye amekuwa akiandika baadhi ya maneno ambayo sometimes yanatupa majibu like lazima hapa kuna ndoa, ama like hata kama sio ndoa kuna kitu maybe wanavishana pete. Lakini pia tukitazama na kusikiliza baadhi ya misemo ambayo amekuwa akizungumzia Uncle Shamte, nadhani mnamfahamu vizuri Uncle Shamte, naye pia amekuwa akionyesha na kuashiria kwamba tarehe 14 kutakuwa kuna jambo hapa. Lakini pia ukiachana Uncle Shamte, tumeona Romy Jons ambaye ni kaka wa DiamondPlatnumz amekuwa pia akiweka wazi baadhi ya vitu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na kwa upande wa Romy Jons amekuwa ni mtu wa matani sana. Ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, anachokiposti sana ni kuhusiana tu na utani wa hii ndoa. Kakake na DiamondPlatnumz ashuhudia ndoa, kakake na DiamondPlatnumz anapambania ndoa ifanikiwe. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaandika vitu kuhusiana na ndoa, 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 mahusiano. Lakini moja kati ya story kubwa ambayo ilijitokeza pia last time ilikuwa ni Rayvanny, Vanny Boy. Nadhani nyie ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ama fursa nzuri kabisa kuona ambacho Rayvanny alikuwa amekiandika last time. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Rayvanny aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na Zuchu. Unaweza kuwa huione kupitia hii video, lakini unaweza kuwa ulishawahi kupata nafasi ya kuweza kuiona. Rayvanny aka Vanny Boy, lakini pia Zuchu, moja kati ya warembo ambao ndio wanao trendi, mrembo mwenye mji wake ni one way or another. Akawa ameandika shemera, shemeji, chui na shemeji yake. Sasa shemeji kivipi? Yaani chui na Zuchu shemeji kivipi? Na hapo ndipo ambapo tulianza kupata kidogo maneno mengi, na Rayvanny alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuposti kabla hizi tetesi kwenda sehemu zingine. Tuliona tetesi za DiamondPlatnumz na Zuchu kutoka kwenda kwa ajili ya kuipata lunch kidogo kwenye moja kati ya mahoteli makubwa Tanzania. Ilisambaa. Nadhani pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuona. Lakini pia baadaye tulifanikiwa kuweza kuona hivi majuzi Zuchu amekuwa akivaa nguo za DiamondPlatnumz ama ambazo tunaamini ni za DiamondPlatnumz. Yeye anaamini kwamba zinafanana na nguo za DiamondPlatnumz. Tumeona kiatu cha DiamondPlatnumz Zuchu akakitinga kiatu fulani hivi vya kisasa vyenye midori midori ambavyo DiamondPlatnumz anaonekana nazo kwenye video, Zuchu akavaa. Tumeona pia nguo hivi majuzi siku mbili tatu zilizopita ambayo ilikuwa ni nguo ya DiamondPlatnumz, ameonekana akiwa na shoot, then Zuchu akaonekana akiwa ameitwanga pia. Kwenye birthday party pia ya manager wa Zuchu, namzungumzia mrembo ambaye anamsimamia Zuchu, DiamondPlatnumz amewasili pale na mwenyeji wake alikuwa ni Zuchu. And as you know kwamba palipo na msichana na mvulana mara nyingi huwa kuna mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kuwa connect. Zuchu ndo mtu ambaye amesimama kwa ajili ya kumconnect Diamond pamoja na manager wake, na manager ndo mtu ambaye anapambania kazi za Zuchu 24/7. Kwa hiyo kwenye hii birthday DiamondPlatnumz pia ameonekana akiwa ameitembelea, ameonekana akiwa amejumuika na Zuchu, na ukaribu wa Zuchu na Diamond ndo kazidi kujenga pia uwepo wao like hapa kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao, haiwezi kawa kawaida. Lakini mwanazuoni pia najua wewe umefanikiwa kupata time ya kuweza kuona kwenye mitandao ya kijamii jana.
Ilikuwa ni majira ya usiku, tumeipata exclusive kabisa na Uncle Shamte. Nadhani moja kati ya exclusive ambazo tutazipata pia kupitia hapa HB TV, ambapo Uncle Shamte ameeleza wazi na inaashiria kuna kitu. Siku kadhaa zilizopita kabla Uncle Shamte kuzungumzia hili swala, Juma Lokole aliweka wazi ya kwamba kuna wajomba wamesafiri kutokea Kigoma wamekuja Dar es Salaam, na wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nzima hii ya tarehe 14 ambayo actually watu wanajua kwamba ni kuna kitu kinatoka pale kati ya haba la DiamondPlatnumz pamoja na Zuchu probably. Kwa hiyo imekuwa ni maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza. I don't know kwa upande wako mwana Has_Billion. Ndio maana pia nikasema kwamba hii kwa sababu mwana Has_Billion ni mwanafamilia, comment yako inabidi ihusike. DiamondPlatnumz pamoja na Zuchu, ni kweli hawa watu wanatoka kimapenzi kwa unavyoona wewe, lakini kwa social media platforms zinaonyesha kwamba ukaribu wao kidogo ni ule ukaribu ambao unaleta mashaka kati ya mwanamke na mwanaume. Unajua mwanamke na mwanaume tumejaliwa kuwa na zile positivity wanasema wenyewe na negativity ambazo tukiwa pamoja tunatengenezaga ile nguvu ya kuvutana mpaka kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na mahusiano yaliyo mengi sana, huenda pia hata mahusiano yako mwana Has_Billion maybe uliyapata kwa sababu ulikuwa karibu na mwanaume huyo, alikuwa ni faraja sana kwako, ukahisi like niko safe, ama wewe ndo ulikuwa faraja kwake, akahisi kwamba yes yuko safe kwako, akakuvuta. Today mko kwenye dimbwi la mapenzi, mahusiano yamekolea zaidi. So kuna sababu kama hizo, lakini pia wataalamu wa mambo wanatuambia kwamba siku zote DiamondPlatnumz akipenda ana tabia zile za simba. Simba akipenda hahitaji mtu yeyote akaribie karibu na simba jike, Lioness. So ni kwa upande wa DiamondPlatnumz pia akipenda huwa anapenda kweli. Ni mtu ambaye inasemekana ana moyo wa kupenda, japo akitoka anatoka kweli, mkizinguana anazinguaga kweli. So imekuwa ni misemo ambayo imekuwa ikizungumzwa hivyo, na of course ukaribu wa DiamondPlatnumz pamoja na Zuchu hauelezeki. And I guess pia mwana Has_Billion wewe ni shahidi number 1 kabisa, namba moko ambao unaweza kusimama na kuelezea namna ambavyo Diamond na Zuchu wamekuwa karibu na ukaribu wao hauelezeki kwa kawaida. Niambie kwa njia ya comment kwa upande wa kile ambacho unakiona na kinaendelea baina yao. Wewe unahisi kwamba kuna jambo zito ambalo linakuja tarehe 14 linalohusiana na ndoa ama ni kitu kingine nje ya ndoa? Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha naendelea kusogezea update zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kusamia Has_Billion like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.